Yo. Hapa jo tunafanyanga biza nini buda?
Tunakufungulia website.
Data Tunakuuzia, tunakuonesha how to market your business hapo bado.
Data room ni data room. Business marketer.
Buda hapo hivyo.
Hapo hivi website ni yetu, tunakufungulia website, Tunakudesignia.
Bado tunawajengea manini.
Si ni madesigner.
Heha, niko sure by now umeshapatana na hiyo sound na niko sure umeshaona wase. Okay, kwa wale watamjua watu, hasa wanaitwa Heha Movers. Like kuna kitu wa deal, our deal nayo sahi apparently as per now hapa hivi Kenya. Hasa wana deal na mapenzi. Kama kuna msee mwenye alikutoka manzi, unapigia Heha, wanakuja wanamfanya anaheshimu heshima. Hasa bado wanakuhamisha from one place to another na vitu zako full. Wewe bora tu wapatie password ya lapi, unafikishiwa kila kitu yako, unapata nyumba iko fully furnished, imepangwa vizuri. Wewe unaingia unapata pale hadi wamekupikia hadi sapa yako.
Tuko na shughuli bana, ukitaka kuhama unakutana na Heha Movers. Tunakuhamisha, tunahamisha vitu zako, unatupea tu kifungu, unatuonesha mali unahama, vitu zako unapata tumeweka BA. Ama aje buda?
Ndio inafaa hivyo, mpaka hata unapata ni aje. Wewe bora utupatie mpaka password yako ya comp. Hata password yako ya safe. Utapata kila kitu wako tumekuwekea tu poa.
Wewe unaingia tu unakula na unalala. Cause movers ni wa legit na ni professional. Okay, before tufike hapa, Heha Movers hawajaanza sahi. Like hawa wase wawili, okay, kuko na huyu mwenye anaitwa CEO na kuna huyu mwenye anaitwa HR. CEO like alianza before, hata huyo HR alianza before. Though alikuwa anafanyanga mamistari hapo hivyo, anatupa mamistari pale hivyo online. Wakati CEO alikuwa tu comedian tu, like na ni mtu mwenye ameonekana onekana akibishana bishana stories za pilau. Kwanza ni mtu like kwa kila nini video yake like lazima ataje story na pilau hivi. So ni kumaanisha maybe pilau ndio favorite food yake. Though asa amecreate humor ingine fiti sana. Video yao ya kwanza yenye ilifanyika trend ni ile data room.
Kuna malogo bado.
Malogo yenye unataka.
Kuna manini hapo kuna tenders hapo. Ni shughuli bado tuna deal nazo zote.
Na kuna tenda.
Ukinini tutakutupia tu hapo Nini utufollow na tutakupatia nini usubscribe hapo na kila kitu itakuwa poa.
Ukiwa tu unatuletea.
Tunajua venye utafanya business management yako yote. We tuvutishe na rada, alafu
Kila kitu, tutakupeleka na
na mtaratara.
Ile yenye like anakwambia ukuje tu hapa hivi data room, anakufanyia fanyia ma 1 2 1 2 pale hivyo. Wewe unapata website yako moja safi. Yeah, so wase wakafanya hii video ikago viral, watu wakatoa mixed reaction pale hivyo ati hey, hii si data room, hii ni wizi. Alafu kuna like wase wame go ahead wakasema hivi kwa social media ati hao wase wako na qualities za kukua goon. Sasa like uko like okay, unajua kuna watu wenyewe walitengenezwa sura hard hard by nature. Si okay, watu kama sisi, si ati like sura zetu ziko fiti. Like mtu akikuona hivi anaweza tu kujudge tu for no reason. Yetu wewe hiyo siku hata umeamua tu kuwa tu mpole hadi huna mambo na yeye, but sura yako kidogo inakupatiana. So
Sema aje?
Leo hata sisi tunaweza kuwa pasta ndani ya gari.
Walai, tumesota sana na tunaona mapasta ni wengi. Tumeamua pia tukue mapasta wa gari. Haki ya Mungu.
Inafaa
Huyu akihubiri, huyu ana translate, huyu anahubiri na Kilami, huyu ana translate. Mimi narokota sadaka.
Pasta wa kupanda gari anapandanga gari bure.
Bure. Huyu anahubiri na Kizungu, huyu ana translate.
Anaweza jifanya anahubiri hivi. Kumbe anaenda Kayole na ametoka hapa town.
Tunataka tuhubiri mpaka namba 8.
Mimi naweza kuwa daktari niweke mwarobaini kwa chupa ndogo hivi niwauzie 300. Biashara tu.
Heha Movers wakatoa hiyo video hiyo ya kwanza ya data room ikatrend. Kutrend kidogo kidogo, Nicki Big Fish akajitolea. Nicki Big Fish amekuwa kwa industry, ni msee anafanyanga pale hivyo ma pranks zake moja mbili tatu na zinabambanga by the way, zinakuanga fiti sana. Kwa sababu ndio msee mwenye kwa hii industry anasema jai script video zake, in which zinakuanga ukiti ukiziangalia zinakaa tu hazijakuwa scripted because kila kitu inakuanga like real. Chana hizi vitu mingi ziko scripted siku hizi. So Nicki Big Fish akatokea Akaamua kushikilia vijana, akaita Citizen TV, wakahojiia wasee, akawaplug na magigs, na tumeona wamefanya na Modern Pacific. Like hawa sasa hiyo wanafanya hadi na Matata. Like amewapatia magigs zingine fiti fiti, cause unajua Nicki Big Fish amekuwa kwa industry, anajua 1 2 1 2. So Director Trevor akakuja akasema yeye anataka kuwa serious na wasee, na kama wasee wanataka kufika level fiti na waanze kumake more dough, wasee wamDM. In which DJ Shiti kitu ilikuja ikambore sana, ikamuudhi videadly. DJ Shiti akareply akasema, "Wewe wacha ujinga, hawa wasee wako on safe hands, wako on safe hands. Nicki Big Fish amekuwa kwa industry tangu kuwekwa diapers manze." In which ni ukweli. Okay, mi personally na feel ni sawa. Director Trevor amesaidia wasee wengi, amesaidia Eve Mungai, amesaidia Gen Z Goliath. Mi na feel acha Heha hiyo group waende na Nicki Big Fish. Maybe Nicki Big Fish sahi anaweza prove, anaweza do something, cause at the end of the day mi sijui kama kuna mtu yote ameishikilia mkono. So at least akishikilia hawa, tutaona at least ame give back kwa like kwa society, cause Director Trevor already asha prove anaweza fanya kitu fiti na msee. Na mi naamini Nicki Big Fish ako na all the qualities na all it takes kufanya wasee waanze ku earn do na content creation. Mi sijui wewe personally wewe una feel aje, niambie hapo comment section, una support Director Trevor ama una support Nicki Big Fish? Mimi yangu nishakwambia mimi na support Nicki Big Fish cause najua amekaa kwa industry for long na kaa hajaiisha hadi wa leo, ni kumaanisha huyu msee ako na ideas za kumaneuver maneuver kwenye industry, cause tunaonanga wasee wakihit after 1 year, 2 years tunaenda tunawasahau. Cause kuenda viral ni kitu ingine crazy sana Kenya. Wasee watakutambua in one way or the other, then in the next minute kila mtu amekusahau. So tutoke hiyo kwa the sad part. So Wakenya wamekuja hapa hivi online, kila mtu ako na reviews zake.
Manze, vitu ziko wapi? Rada. Sasa wataleta vitu.
Rada.
We, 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 we. Buda, miguu za gari ziko na hakuna gari.
Gari yetu Ibada.
Gari yetu iko wapi, man?
Taya zilifika, but gari Ni mambo.
Manze, wewe yujo ulitupima.
Kwani
Sasa hawa wamenihamisha sasa. Na nyumba venye iko bana, hakuna kitu. Guy. Guy. Wamenihamisha bana. Ai. Cheki, wamebeba hadi shopping bana. Ai.
Alafu Heha Movement walinipeaga loan, wamekujia jana, nilikuwa nimeshindwa kulipa, wakakuja tu tukaongea. Hakuna kitu wamenifanyia tu. Hata nyinyi mnaona tu ni wao ni watu wazuri, endeni mchukue huko loan, wanakupea loan hata ya 50,000, 100.
Kuko na watu wana review wakasema Heha Movers wamewafikishia vitu salama, na kuko na wenye bado kidogo wakasema Heha Movers vitu zangu. Na wasee kitu funny, hasa wanakupea loan hadi. Wewe kama unataka loan unapiga. Na wanasema ukitaka loan unakuja ukiwa peke yako, usikuje ukiwa na mkiwa wawili, kuja peke yako utapatiwa loan na Heha Movers, Legit company. Say like huyu msee CEO ana claim anajua lugha karibu zote, ameongea Kikongo in some interview, alafu like ana claim amekuwa hadi na madem nje ya nchi. Like kama umecheki luku za wasee, wasee siku hizi wanapiga masuti. Unacheki? Wameamua kugo corporate, ni kumaanisha wasee ni maprofessional. Wasee ukiwapatia mboka wanaipiga fiti. Wewe niambie, wewe unaweza patia Heha Movers mboka? Mimi naweza wapea. Hao wasee professional. Professional people wanajua nini wanafanya na wanakufikishia vitu zako on point. We bora tu wapatie password ya lapi. Na walisema hadi M-Pesa bado unawapatia pin. Na reason ya kuwapatia pin ni reason moja. Si ati wanakuibia, ni reason mkifika huko muangalie balance. Isikuwe ati ni kama ati yo sijui ati ulienda sijui ukaibiwa. Ndio mkifika hapo like anakuonyesha si ndio hii. Eka, acha niweke password, tunaona balance yako ni same. Heha Movers. Yeah, mimi na support Heha Movers manze. Tuwapigeni support hapo, page zao mwafollow. Mwakisha mwapatia mboka, hawa si wasirudi, wasi nini. Kwa sababu wasee wanastay Kibera. Na kama mnajua Kibera, Kibera ni place hard.
Okay, maybe si hard hard hivyo, like kuko na wasee wenye kidogo wako chini ya mapato ya mwananchi ya kawaida. Sisemi okay, maybe walikuwa stable, hatujui, but tuwa support tu manzee, tuwatoe kwa hiyo life, tuwapeleke life ingine haya kiasi. At least hata wao waone usanii kidogo inaleta kitu at the end of the day. Yeah, so ndio imekuwa video yetu ya leo. Nipatie reviews zenyu zote hapo hivyo comment section, nitakuwa na reply kila msee. Mniambie mna feel aje. Heha Movers waishe ama washikwe wafungwe ama waendelee kutu entertain na waendelee kutufikishia everything. Because hadi ukitaka gari iko majuu yenye imefungiwa iko majuu, pigia Heha Movers. Teke teke wana submit hiyo kitu, unafikiwa na mabidhaa zako. Yeah, wewe niambie, nitakuwa na communicate na kila mtu pale hivyo kwenye comment section. Hiyo ndio imekuwa video yetu ya leo, imekuwa true sana. Tupatane in the next video guys.
Kila kitu wewe hata ukituonesha ni hii nyumba ndo unahama ndani. Umetuachia key. Tunaweza enda, ukienda job utapata kila kitu yako. Tumeshaiweka ndani ya nyumba.